Mimi nimetamka na naendelea kutamka. Nasema hivi, wasanii wa Bongo Flava hawajitokezi kwenye misiba ya watu. Naamini inawezekana wana mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba hawatakufa. Wameletwa hapa duniani kuishi milele na kuja kufanya kazi za kuingiza fedha. Kutokutokea kuzika si walazimishi, nazungumzia utu. Na mpumbavu atajitokeza tu kunipinga. Juzi nilifurahi sana kumuona Harmonize jana. Nimemuona Harmonize. Safi. Natakiwa iwe hivyo. Inatakiwa iwe hivyo ndugu zangu, lazima uitengeneze kesho yako. Usiamini kwamba wewe ni mkubwa sana au ustahili kuja kuzika au kuna ile Michael Jackson kuonekana onekana na watu staki. Njoo kwenye maziko zika, au ungekuja pale Leaders ukaaga ukaondoka zako, ustaa unabaki pale pale, hauwezi kupotea kwa siku moja. Wasanii wa Bongo Movie wanajitoa sana kwa wasanii wa Bongo Flava, wanajitoa kwenye misiba yao, wanashirikiana nao. Mkianza kutengeneza ile kati ile, hamwezi kutengeneza industry. Industry inatengenezwa kwa umoja, lazima tushangiliane. Tukishashangiliana hivi, akifanya mwanamuziki wa kike vizuri huku tunamshangilia Bongo Movie wote, ameweza. Ndio maana ya umoja. Umoja hauji tu eti kwa sababu mtu fulani anafanya vizuri, lazima ashangiliwe mpaka na wenzake wanaofanya naye vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nimelisema hivi kwamba wasanii wa Bongo Flava wanatakiwa wabadilishe, isiwe flavor tu ya jukwani, iwe flavor mpaka kwenye jamii. Na hilo nalisema hadharani. Atatokea kampuuzi kamoja hivi katajibu, kakijibu katajibiwa kwamba aka nako kapuuzi aka akajatokea. Maana nimesema inawezekana wenyewe wenzetu wana mkataba na Mwenyezi Mungu hawatakufa. Na niwaombe tu wasanii wa Bongo Movie wasikate tamaa anapotokea msanii wa Bongo Flava, limetokea tatizo aiza mtoto, kutokwenda kulipiza. Tuishi kwa ajili ya malipizo. Kwenye Biblia imesema usiishi kwa ajili ya kulipiza, na Waislamu wenzetu wanasema sisi litakalotokea twende, msiache, twendeni. Aibu wataona wao. Sisi kutokea msiba tena tuwe vielele kweli kweli. Bongo Movie mwe vielele vile vile, jamani, nani wa Bongo Flava kafiwa, twendeni. Watabadilika tu, ni kama watoto. Mtoto sio lazima umchape, hata ukimnunia anajua baba mwenye nyumba kafanyaje, kanuna. Watabadilika tu, ila leo tumewasema hadharani.